Taarifa Afrika pia tumejisogeza eneo hili la Kimara Mwisho ambako kuna paki daradara za kwenda Matosa. Changamoto ni nyingi, hatutaki kuwa wazungumzaji. Mbele ya kamera yako tunaye mshikaji, atajitambulisha ni nani na ataeleza pia changamoto ambazo zinaendelea kwenye barabara hii Kimara kwenda Matosa.
My name is Kinopela, natokea Kimara, mimi ni dereva hapa hapa. Ni kweli swala ambalo unalizungumza huko sahihi, hujakosea hata kidogo. Hizi njia ni kweli zinatusumbua na sio mtu mmoja anayelalamika, ni karibuni ni watu wengi sana. Na taarifa hizo zimejaribu kufika kwamba kwenye sehemu husika tunaona bado jambo halifanyiwi kazi kama inavyostahili. Na wananchi sometime hata madereva wa magari na wananchi pia wanajaribu kujaribu kwamba kutafuta mgomo, kutafuta kwamba utafiti kwamba hilo swala liko sehemu gani. Yaani kikubwa kwamba tunaiomba serikali, wananchi wa Kimara, yani kwa chochote kile cha msingi au kwa lolote lile la msingi, ili si tusaidiwe ili barabara iweze kutafiti, ili iweze kukaa vizuri kama barabara zingine, kwa sababu wananchi wanalalamika na kila siku wazidi kupata shida, haina uafadhali. Ikinyesha mvua basi lazima itakatika barabara.
Na labda changamoto za barabara hazijachangia pia upandaji wa bei.
Hapana, bei haziwezi zikapanda, ni bei ni vile vile tu bei ya serikali kama iliyopangiwa, na magari yote huwa anatumia bei ya serikali. Hakuna kitu chochote kibaya kinachotokea kuhusiana na magari, labda bei ipande kutokana na njia labda mbovu, kitu kama hicho kiukweli hakuna. Sema sana sana zaidi kwa mimi ambacho nachokifahamu na nachokijua mimi katika kichwa changu kwamba wao kama abiria, kwamba kutokana na kero ikishazidi sana, kama barabara imekatika, inabidi waforce wapitie Temboni, ndio kidogo pale gharama ya usafiri inaongezeka, na si kwa gari ambazo zilizopigwa mstari. Hiyo inatokeaga kwa private.
Changamoto kubwa ambayo inahusu katika barabara yetu, kikubwa ni barabara. Of course hata viongozi wanakaa wanajaribu kupeleka baadhi ya sehemu husika kuhusu barabara, tunaona kwamba hakuna mwafaka wote unaofikia. Sema ikiwa kama serikali na ikiwa kama ngazi za juu, tulikuomba mwafaka juu ya swala barabara, kwa sababu hata mvua inaponyesha inatokea kuna sehemu korofi sana, kuna sehemu inaitwa kwa ndevu. Hiyo sehemu hata sasa hivi tukitoka mimi na nyie tukaenda kuangalia, huwezi kuamini kama hizo gari zinapita. Yaani sehemu ambayo inakuwa sehemu korofi sana. Basi serikali tulikuwa tunaomba kwa msaada kusaidia.
Bana, tulifanya pia jitihada kama Taarifa Africa TV kumtafuta mwenyekiti wa madereva eneo hili hapa la Kimara ambako ndiko wanakotoa huduma za usafiri Kimara kwenda Matosa, na tumempata. Tunaye mwenyekiti hapa. Heshima yako kwanza mwenyekiti.
Salama salama, sijui.
Safi, mambo yanaenda ndugu yangu.
Tunamshukuru Mungu.
Tumekutana na changamoto ya barabara na raia walalamika sana madereva juu ya ubovu wa barabara. Nataka kujua wewe kama mwenyekiti ulitumia nafasi yako au unaendelea kutumia nafasi yako ya wenyekiti, tayari ulifikisha kero yako sehemu husika ambazo wanaweza wakatatua kero ya barabara mpaka sasa hivi?
Tulijaribu kuwasiliana na uongozi wa serikali ya mtaa. Kuna sehemu moja wakatumwagia kifusi pale, wakatuambia kwamba kuna vifusi vinakuja vitamwagwa, kwa sababu madereva walipanga wagome, kusema kwamba tukigoma hii barabara tutatengenezewa, kwa sababu kuna miaka ya nyuma tuligoma kipindi stendi ipo kule juu, tuligoma Jumatatu, ilikuwa siku mzuri sana, na bahati nzuri jioni tukatengenezewa barabara. Sasa na sisi baada ya kupata zile taarifa kusema kwamba kifusi kinataka kimwagwe, nikaambia vijana wangu kwamba bwana, tusigome, tuendelee kutoa huduma ya usafiri kama kawaida, kwa sababu kuna sehemu moja ya kupandia pale mwisho wa zege palikuwa panasumbua sana. Baada ya kuona vile tukawa tunaendelea, lakini hadi saizi tumeona kimya. Kwa hiyo tunaendelea kukaa kutafakari, turudi tena kule serikali ya mtaa, serikali zote tatu, ili tujue na wao wanasemaje kuhusu hili barabara, kwa sababu hii barabara almost ukitoka hapa hadi Matosa umetumia dakika nyingi sana, ni 10, lakini unatumia lisali zima kwenda na kurudi.
Na baada ya kuona kifusi hakijamwagwa, wewe kama mwenyekiti ulirudi tena kuzungumza na madereva option nyingine?
Bado ndo tupo kwenye mchakato, tunataka tuitane tena tukae kikao, kwa sababu huwezi kuwaita tu hivi hivi kurupukurupu, lazima wapangie siku kwamba bwana, siku fulani tuonane tufanye kikao, ajenda, kila kitu yani.
Bana, ina noma. Tumezungumza pia na mwenyekiti hapo, umemsikiliza vizuri utaratibu wao ili waweze kutengenezewa barabara. Na swali la uzushi tu, je, serikali ya mtaa ambayo mmekwenda kuzungumza nao wasipoweka kifusi kwa muda mwafaka, wewe na madereva wako mko tayari kuingia kwenye mgomo?
Tupo tayari kwa sababu hii barabara inatuchosha sana yani. Inatuchosha kwa sababu almost unaweza ukaenda, unaenda Matosa, sasa ikifika jioni au asubuhi Kwa sababu unajua kwamba jioni watu wanarudi, asubuhi watu wanaenda makazini. Sasa kuna sehemu moja ni korofi mno kwa ndevu, panaitwa kwa ndevu hapo. Yaani hapo ni shida. Sio tunapita kwenye barabara, tunapita kwenye andaki. Laiti ungekuwa mmetembelea ningeenda ningewaonyesha kwamba hiki kipande mkichukue kwanza afu mkiangalia ni andaki. Yaani wewe unamsubiria mwenzio aliyokuwa kule hadi aje. Sasa zikija gari 10 na nyinyi huko tayari mmeshakaa 10, manake mnaweza mkamaliza lisali zima pale kwenye foleni.
Bana, na sisi tunapeleka pia salamu zetu kwa serikali ya mtaa huu ambao wanahusika na utengenezaji wa barabara waweze kufanya jitihada hizo ili madereva waendelee kutoa huduma hizi za kutoka Kimara Mwisho kwenda Matosa. Of course, wanatumia vyombo vya moto ambazo wanatoa hizo huduma, kwa hiyo utakuta pia wanaingia hasara juu ya magari ambayo wanayatumia. Kwa hiyo serikali kama itakuwa makini, inawezekana ikaondoa hata ule changamoto za foreni za hapa na pale. Kuzungumza na madereva, tuzungumze pia na abiria. Dadangu, habari ya kwako?
Habari nzuri.
Unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Kudra, mkazi wa Matosa.
Matosa, barabara yenu ni mbovu sana na serikali yetu ni serikali tulivu. Lolote lile la kuzungumza juu ya serikali ya awamu ya 5?
Kiukweli labda la kuzungumza ni kuomba watutengenezee barabara.
Huyo diwani toka alipopata madaraka mpaka leo na mbunge wala hawaonekani, wanasema wao sio TANROADS na hawana hela. Tunateseka mpaka 2010 mpaka leo diwani wala hatumjui. Mbunge naye ndio hivyo hivyo. Yaani tunapata shida sana sana. Kwa kweli barabara mbaya mbaya inasababisha mpaka migongo inapasuka. Wajawazito unaweza ukajifungua kama unakuja huku, unaweza ukazalia njiani. Barabara mbaya. Mkitaka mje muone, manake mwe na imani ya Tomaso, sio ya kusikia.
Bana, timu ya Taarifa Africa TV baada ya kufanya mazungumzo na madereva wa eneo hili la Kimara, tukaja kujiridhisha pia, je, barabara ambayo tunaizungumzia kwenye mazungumzo yao ni kweli iko kwenye kiwango kibovu? Tumejihakikishia hilo, na wewe unaitazama pia kupitia TV yako ya Taarifa Africa TV. Barabara imekuwa mbovu sana. Wao walikuwa wanatumia dakika 10 tu kutoka Kimara Mwisho kuja Matosa. Sasa hivi zaidi ya lisali moja wanakaa kwenye gari kuitafuta Matosa. Tatizo ni ubovu wa barabara. Tunaiweka mezani barabara kutoka Kimara Mwisho kwenda Matosa. In short kwamba barabara ni mbovu, kila kitu kiko kibovu kibovu. Barabara ina mashimo mengi sana. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni Taarifa Africa TV. Tulikuwa Kimara Mwisho, stendi ya daladala za kwenda Matosa, eneo hizi hizi za Kimara jijini Dar es Salaam. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment Taarifa Africa TV, Instagram na Twitter tunatumia Taarifa.